A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Nahmaduhu wa nusalli wa nusallim ala rasulihil karim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. A'udhu billahi samii'il alim minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat. Ndugu zangu wapenzi watazamaji, chukue fursa hii kwa kweli kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Jalla Jalal kwa hisani yake na mapenzi makubwa na huruma zake, na leo tena kutokea mwaka wa jana wa COVID-19 mwanzo mwanzo kuingia, tulifunga Ramadhani bila ya raha kwa maradhi yale, na wenzetu wengi hapa wakaondoka kwa maradhi kama hayo dunia nzima. Wengine wakapatwa na mitihani ya kuwekwa lockdown, walikuwa nchi za watu wakashindwa kurejea nchi zao. Mwingine ameenda kuoa, maskini bado hajaoa akabakia huko huko. Mwingine alikuwa ashaolewa, alikuwa sasa anataka kumfuata bwana wake, ameshindwa. Kwa kweli ilikuwa ni mitihani mikubwa sana. Ilikuwa ni Ramadhani ya mwaka jana, mishkil kama hii ilitukuta kama binadamu. Alhamdulillah, wenzetu wengi wamepatwa na maafa mengi makubwa zaidi kuugua maradhi hayo, wengine wakapona, wengine ikawa ni sababu ya kuondoa maisha haya kuelekea ila hayati barzakhia. Mwenyezi Mungu awarehemu, awajalie makaburi yao yawe viwanja miongoni mwa viwanja vya pepo, awape vitabu vyao kwa mikono ya kulia, awafanyie hesabu nyepesi, awaingize jinani bila ya hesabu. Wa insha Allah lahiqun, na sisi pia tutakuja kukutana nao safari ya akhera. Na leo tumeingia Ramadhani tena, ikiwa ile maradhi bado yapo, kwa hiyo tumeishi nayo mwaka mmoja mzima. Ama kwa kweli dunia imefanyiwa ibtilaa ya hali ya juu sana. Dunia imejaribiwa majaribio makubwa. Tunamwomba Mwenyezi Mungu, lakini sasa kidogo pawa yake imepungua. Tunamwomba Mwenyezi Mungu ayatokomeze yaishe kabisa. Hatimaye sasa tumeingia tena katika mwezi huu. Na nasaha kidogo na nina kauli taarifa kidogo. Tunafahamiana katika shughuli zetu za kila siku, tunashughulika na tiba za kisunna kwa maradhi mbalimbali kwa mujibu wa dini yetu. Tumefundishwa haba sauda, tumefundishwa zanjabil, tumefundishwa khardal, tumefundishwa mambo mengi katika tiba. Kwa hiyo mwaka jana na hali ilikuwa mbaya, bado tulikuwa tukiombeana dua, bado tulikuwa tukitumiana dawa. Na Ramadhani hii watu wengi wanauliza kwamba dua zinaendelea Ramadhani. Mimi nasema si dua tu Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao unzila fihi alquran, ile Qur'ani jumla jumla kutoka kwa Mwenyezi Mungu kuja mpaka Lauhi Mahfudh, jumla yake kwa pamoja ilishuka mwezi mtukufu Ramadhani. Baadaye ndio vikawa vinashuka vipande vya aya kwa mtume kidogo kidogo kutokana na matukio, kwamba Qur'ani imeteremshwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndio ilishuka jumla jamala. Sasa hata mimi nashangaa baadhi ya watu kupeana uthla katika kusoma. Sisi wakati tunasomeshwa, basi mwezi wa Ramadhani ndio tulikuwa tukisomeshwa zaidi, kwa sababu unapatikana wasaa mpana wa kutalii, kwa sababu hakuna kwenda nyumbani kwenda kula. Kwa hiyo tulikuwa tunasoma hasa. Lakini pia kithawabu, anayetekeleza sunna kana kwamba ametekeleza faradhi. Herufi ya Qur'ani siku za kawaida ina thamani na inalipwa, ama kipindi cha Ramadhani ni mara mbili zaidi. Kwa hiyo kipindi cha Ramadhani ndio watu kuzidisha kheri.
Lakini sasa utakuta baadhi tunapumzika katika kheri, tunapunguza ibada, miongoni mwayo madarasa. Kwa hiyo hata dua hizi tunazoziomba kwa ajili ya majini na mashetani, sisi tunaona kipindi cha Ramadhani ndio kipindi hasa cha kumwomba Allah. Kwa hiyo wale wote waliofitinika na maibilisi mashetani wasirudi nyuma. Ramadhani ndo tutasimama kidete kuliko miezi mingine yote. Ramadhani tutasimama kidete kuliko miezi mingine yote. Kwa hiyo wafike, hatutozuia shughuli kwa ajili ya Ramadhani al-Karim. Dua zitazidi kwa spidi na bado madawa mbalimbali tutatumia inshallah khairi, dawa zetu za kisuna kwa mujibu wa Uislamu wetu mtakatifu. Baada ya kutoa taarifa hiyo kuonesha Ramadhani tutaendelea na dua na qiyamul lail, nitoe nasaha fupi. Nasaha nizungumzie ad-da'awat, namna ya kuomba dua. Nimetizama aya nyingi ndani ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu anasema kupitia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wayasalunaka anil mahidhi, wanakuuliza fatwa ya mwanamke alokuwa katika period. Qul, Mwenyezi Mungu anamtuma Mtume, waambie huwa adha, hiyo period inapotoka ni uchafu. Fa'taziru nisaa fil madhidh, waambie wajitenge na wanawake wakiwa katika period. Alafu aya nyingine, wayasalunaka anil yatama, lakini bado wanakuuliza kuhusiana na mayatima. Lakini bado yasalunaka an dhil qarnain, wanakuuliza kutokana na bwana mmoja anaitwa Iskandari Dhul Qarnain. Qul, waeleze, saatlu alaihim alaikum minhu dhikra, muda mchache utawasomea habari zake. Wayasalunaka anil khamri wal maisir, wanakuuliza ishu ya pombe na kamari. Kul, waeleze. Kila anachoulizwa Mtume anaambiwa na Mola wake waambie hivi. Lakini jambo moja tu, wa idha sa'alaka ibadi anni, wakikuuliza waja kuhusiana na mimi, hakumwambia kul, bali anamwambia Mungu alijibu mwenyewe, fa inni qaribu, waambie hakika mimi nipo karibu. Ukaribu huu ujibu da'wata da'i idha da'an, hapo nakubali maombi ya wanaoniomba. Ina maana jambo la Mwenyezi Mungu kuombwa amelipa kipaumbele na kalijibu mwenyewe, wala hakutaka kumwambia mtume waeleze. Hapa tunachojifunza, adduau huwal ibada, maombi ndo ibada yenyewe. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, wale wanaoleta kibri na ibada yangu. Ibada ni maombi. Sayadkhuluna jahannama, ina maana watakwenda motoni. Mwenyezi Mungu anapenda sana kuombwa. Wallahu yuhibbul lahfan, na Mungu anapenda wanyonge. Yeye ndo mustaghith, ndo anayetufungulia kheri za kila aina. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo mlinzi wetu, Allahu Jalla Jalal. Sasa basi ikhwa, nasema kipengele hiki ambacho kesho nitakitolea darsa na kuzungumzia maudhui mutakamil kuhusiana na Ramadhan al-Mubaraka. Lakini ninachotaka kukisema, kuna baadhi ya watu, na kesho nitawajibu inshallah, wanaonipata katika mtandao wa internet wakinipigia simu, kwa kweli simu zao zinahuzunisha. Mtu anasema wallahi Sheikh Othman, na mitihani, lakini tokea nianze kusimama qiyamul lail na kufunga suna, naona kama mitihani inazidi kukithiri, mpaka anakuwa na shaka katika ile imani yake. Hata mimi akiniambia mpaka damu inansisimka. Wala tajida li sunnati llahi tahwila ay tabdila, hakuna anayeweza kubadilisha sistimu yake Allah. Sistimu ya Mwenyezi Mungu katika ulimwengu ni kumwomba na akatoa tena kwa haraka. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba, muombeni Mola wenu mkiwa mna uthibitisho na yakini kwamba atakuitikieni. Na mshairi asema wala tasalanna bani adama hajatahu, usiwe sawal, usipende kumuombaomba sana mwanadamu mambo yako, shida zako, haja zako. Hana sifa ya kuombwa. Wasalu alladhi abwabuhu la tughlaqu, muombe yule ambaye milango yake ya maombi haifungwi. Allahu yaghdhabu an tarakta su'alahu, Mwenyezi Mungu anachukia kweli kweli ukiacha kunyosha mikono kumuomba. Wal insanu yadghabu hina yusal, au wabunayya adam hina yusal yaghdhabu. Naona hapo ibara iko sawa sawa, wabunayya adam hina yusal yaghdhab. Lakini binadamu anapoombwa anachukia, kwa sababu si sifa yake. Hata kuahidi anachoka, yuko fasta sana, anakuwa very tired, hataki kuombwa. Binadamu hataki kuombwa, hata kaombwe na mkewe. Mwingine hata mke pia hataki kumwomba. Usimlaumu mtu akikasirika, maana kuna mtu hakiombeki, haona sifa ya kuombwa, atoe tu. Na binadamu akitoa kuna maslahi mbele, akifanya kitu anataka kitu mbele. Mwenyezi Mungu ni sistimu yake utoaji tokea kale na kale. Kwa hiyo fakaminun an yustajaba la, watu itakiwa wewe na uthibitisho Mwenyezi Mungu atawaitikia, kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe amesema katika hadithi kudusi, ya ibadi, imerudia karibia mara 7. Hadithi hii ni siku nyingi katika 40 Nawawi tumeikuta, nafikiri ni ya Jabir au Abu Dhari au kama kala alayhi salatu wassalam, ya bani Adam, ya ibadi, ya ibadi. Afu hii ibadi ikija hii inakuja kwa hisia kubwa sana. Kullukum dhalun, nyote mmepotea. Kullukum jai'un, nyote mna njaa. Kullukum arin, nyote mko uchi. Kuntum tukhtiuna billaili wan nahar, mnafanya makosa usiku na mchana. Kwa hiyo kama mnafanya makosa, fastaghfiruni aghfir lakum, niombeni msamaha nitakusamehe. Kama tuna njaa, kullukum jai'un illa man at'amtuhu fastat'imuni at'imukum. Tuliona hizi katika hadithi kudusi. Ama watu wana njaa, ila yule Mungu alowafadhilisha akawapa chakula hawaombi. Wengine fastat'imuni, haraka sana basi niombeni nikupeni chakula. Ina maana Mwenyezi Mungu ukimuomba anataka umuombe kila kitu, umuombe pesa, umuombe na nini, umuombe uongofu. Kwa hiyo kuna ayatu kathiratu maalumatu wal ahadithi mukhtalifa, kuna aya nyingi na hadithi tofauti za jambo la kuombwa Allah. Na mimi nasema wallahi Mwenyezi Mungu anakubali dua, anakubali dua, isipokuwa Mwenyezi Mungu, kesho nitaongea zaidi insha Allah, lakini nifanye aljawabu kafi, jawabu lenye kutosha. Mwenyezi Mungu alivyo tabia yake, asan takrahu shay'an fahuwa khairul lakum, anasema mwaweza mkachukia jambo lakini la kheri yenu. Huwa Mwenyezi Mungu ana tabia ya kujibu mambo vice versa. Kama huyu ndugu yangu anasimama usiku na si yeye, najibu kwa maslahi ya wengi. Mtu anaona kama nikisimama qiyamu lail kama naona tofauti. Hata mimi zamani nilikuwa nikiona hivyo. Sallu ala nabii. Zamani nilikuwa niko na mke wangu, hali haikuwa nzuri sana. Namwambia mke wangu jitahidi kufanya dhikri hizi, tusimame usiku. Kwa kweli alinisikitisha na machozi yalinitoka. Niliongea na Allah kwa serious. Maanake yule mke wangu ambia, mume wangu naona sijui tusiombe. Nikamwambia kwa nini? Ambia naona nikiomba naona kama imani inakufa, naona mambo yanazidi kuwa mabaya. Hayawi mabaya, ila Mwenyezi Mungu ana tabia ya kufanya surprise kwa waja wake.
Yaani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unaweza ukamwomba jambo akalichelewesha, lakini akalileta katika mazingira mengine ya ajabu, utafurahi mpaka wewe mwenyewe unasema bora hata isingekuwa hivi, je lingekuwa kama hivi ingekuwaje? Kuna mfano sikupenda kuuleta mbele yenu, lakini wacheni nikuambieni. Kuna pahala ambapo niliishi zamani kwa kupanga sehemu hiyo. Ile nyumba niliona kana kwamba yanifaa. Nilimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hii nyumba anayemiliki si Muislamu, lakini Mwenyezi Mungu, waonaje ukinipa fedha nikainunua hii nyumba hii? Niliitamania kweli ile nyumba. Mwenyezi Mungu hakunipa ile nyumba, hakunipa. Lakini Mwenyezi Mungu anajibu dua hata baada ya mwaka kwa maslahi yako. Sasa iko hadithi kudusi, Mwenyezi Mungu anasema mkiniomba chochote kuhusiana na dunia yenu nitapima maslahi yenu. Mwenyezi Mungu, pima maslahi yetu kwanza. Ingekuwa kila ya Rabbi nipe shika, wallahi tungeharibikiwa. Hata mimi kwa ilila nyumba ningekuwa nishaharibikiwa, nitakupa ushuhuda wake. Lakini mkiniomba chochote kuhusu akhera yenu nitakupeni hata kile ambacho hamjaniomba. Ina maana ile nyumba sikuweza kuinunua. Hivi sasa ukiitizama, ndugu yangu mpenzi, hutamani lile eneo la chumvi, lile eneo zamani lilikuwa likilimwa mipunga, kumbe kihistoria nyumba zote zinazama, zinadidimia kweli kweli, mpaka watu wanazikimbia hizo nyumba, na ile haitamaniki. Inahitajika mtu mwenye fedha nyingi sana ndo anaweza akaishi pale ile nyumba akainyanyua, na ni hasara kubwa kweli kweli. Kwa hiyo wote wenye maeneo yale wameyakimbia, na ni eneo la viwanda pia. Kwa hiyo pia mbeleni lingekuwa lina shida kubwa. Hapa tuliomba dua, niliona Othman Michael dua yake hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajaijibu, aliijibu akanipa sehemu nyingine kavu baada ya miaka miwili mbele. Sasa akili za kibinadamu kwa kipindi kile nilikuwa nanongwa, lakini kumbe Mwenyezi Mungu maskini jalla jalal, wallahi inahuzunisha sana. Kwa hiyo ndugu yangu wewe ambaye uliona kama ukiomba matatizo yanaongezeka, wallahi hayaongezeki na kuwa pia. Maanake mimi nikisachi katika kichwa changu dua zipi ambazo Mwenyezi Mungu bado alikuwa hajazijibu, naona zote zimejibiwa, na hata hivi sasa nikiomba kitu bado hajanipa, najua ana mpango mzuri na mimi. Kwa hiyo tusiwe na wasiwasi, na hii Ramadhani tuongeze dua kwa wingi inshallah kheri. Kuweni pamoja na mimi. Ama leo ni tarehe 13 Aprili, biidhnillahi taala ghadan inshallah aqulu lakum idha arada Allah. Nikwambieni Mwenyezi Mungu akipenda kesho inshallah nitazungumzia darsa muhadhara kamili kuhusiana na Ramadhani al-Karim, ambayo ndani yake nitaweka vionjo tena vya kufanya dua, kufanya dua vipi dua zetu na Ramadhani hii. So nina imani Ramadhani zinafungua maisha ya watu. So Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuwa karibu na sisi na anatuhurumia hasa tukiwa tumefunga. So ibada ya saumu ni ibada thaqil, ni ibada nzito kweli kweli. Kwa hiyo niseme tu Mwenyezi Mungu anakubali dua. Na sisi binafsi katika kituo chetu hiki cha Ad-Da'awat na Ar-Ruqya Shar'iyya, Ramadhani hii tuna imani wale wenye majini masumbufu makorofi, nafikiri hichi ni kipindi chake maalum cha kuteketeza hao mashaitani inshallah khairi, cha kuwateketeza na kuwaunguza. So wale maibilisi wenye kufungwa kuanzia magharibi watapigwa pingu wale. Kwa hiyo hawa majini watarudi katika haki na wataachia miili yenu na sihiri zitabatilika kwa utukufu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Inshallah khairi, tumshukuru Allah. Kama nilivyokwisha kusema mwanzo, corona virus imechukua watu wengi sawadu a'dham. Wameondoka watu mamia kwa maelfu wameondoka. Lakini leo mimi nawe bado tumebaki, tumeingia hii Ramadhani, hatujapeleka application yote kwa Allah. Ni kwamba Allah anatupenda na anatupenda na taufiki yake ndio imetutawalia mpaka leo tuna hamu bado ya kufunga. Si kwamba kuna mtu anashikiwa bakora funga Ramadhani, lakini kila mmoja yupo tayari, na leo kila mmoja yuko ya umushaka. Leo mwezi upo, tunatimiza 30 Shaabani, yani watu wana kiu na hiyo saumu. Inshallah kwa fadhila za Mwenyezi Mungu tutafunga Ramadhani salama, tutaidiriki Lailatul Qadri inshallah khairi, na tutatoka katika Ramadhani tukiwa maghfurina, as-suadaa, as-siyaa, Alqiyaa awliya Allah. Wajazakumullahu khair, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.